Muungano wa wauguzi humu nchini umeitaka serikali kufanya ukaguzi mahsusi hasa katika sekta ya afya, wakidai kwamba kuna wafanyikazi hewa walio wengi mno. Wakizungumza wakiwa mjini Nakuru katika kikao maalum cha wauguzi wa kitengo cha upasuaji kote nchini, muungano huo umedokeza kwamba sekta hiyo imeathirika pakubwa kwa tatizo hilo. Kamchemenza anatuarifu mengi zaidi.
Ni kikao cha 32 cha muungano wa wauguzi katika kitengo cha upasuaji kote nchini, lengo likiwa ni kutafuta mbinu mpya na bora zaidi katika kuwalinda wagonjwa pindi wanapofanyiwa upasuaji. Aidha, kwenye kikao hichi masuala mbalimbali yaliibuka.
As I was informed by your minister, we saw when the government said employ nurses, people went to take their relatives. They employed any Dick and Harry, and this is why today we have the problem of economic stimulus program. It is not because it's the biggest scandal, I would say, in the health sector.
Maina amedokeza kuwa hali hiyo imewaathiri pakubwa katika utendakazi wao.
People employed everybody they wanted and not the nurses. And then when these people come to the hospital, they cannot do anything. We require a good audit. If there is anywhere there are ghost workers, it is in the Ministry of Health.
Muungano huo vilevile umependekeza kutolewa kwa mafunzo kwa wauguzi katika kitengo cha upasuaji, ukisema idadi yao ya wauguzi 176 pekee nchini ni chache, huku mahitaji katika huduma ya upasuaji yakiwa mengi nchini.
Like now the issue of employment scam, nobody follows. The government allocates money to employ. Nobody fails to know how many people have been employed. And I have given you the issue of economic stimulus. And that is why people are refusing to do the interviews. That is why people are refusing to do the suitability, because they will be known. The ghost workers will be exposed.
Kamchemenza, KTN, kutoka kaunti ya Nakuru.